Naam. Kesi ya uhujumu uchumi, wizi na kugushi inayowakabili watu wawili ambao ni Karoli Mganga Bwibule na Gerald Elwin Mgendigendi leo Disemba 10 mwaka huu 2024 imeahirishwa kwa mara nyingine tena mahakamani. Kufuatia hali hiyo, wakili wa upande wa utetezi Method Kagoma ameiomba mahakama ya hakimu mkazi Musoma mkoani Mara inayosikiliza kesi hiyo namba 22036 ya mwaka 2024 kuitupilia mbali kwa kile alichodai kuchukua muda mrefu bila upelelezi kukamilika katika upande wa jamhuri. Wakili Kagoma ametoa ombi hilo nje ya mahakama alipozungumza na waandishi wa habari. Hii ni STV.
Kwa majina naitwa Wakili Method Kagoma, nikiwasimamia washtakiwa wawili katika kesi ya jinai ambayo iko hapa mahakama ya Musoma. Mshtakiwa wa kwanza akiwa Gorod Orwano Mgendigendi na mshtakiwa wa pili akiwa ni Padri Kaloli Mganga Bwibure, wote wakishtakiwa kwa makosa kadhaa, makosa 178 yakiwemo ya uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha, wizi na kugushi. Watuhumiwa hawa kwa mara ya kwanza kabisa walikamatwa tarehe 22 mwezi wa 3 2023, lakini mnamo tarehe 22 mwezi wa 3 2023 walianza kuripoti kwenye ofisi ya RCO, ambapo mnamo tarehe 12 mwezi wa pili 2024 ofisi ya RCO ilitangaza kupitia RPC kwamba upelelezi wao ulikuwa umekamilika. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 wakiwa wanaripoti kituo cha polisi bila kukosa hata siku moja, walipigiwa simu na kuambiwa upelelezi umekamilika, kwa walitakiwa kufikishwa mahakamani. Tarehe 6 mwezi wa 8 2024 walifikishwa ofisi mahakamani hapa kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao. Walisomewa mashtaka yao yote 178 ambayo walikataa makosa yao yote, hawaku plead guilty kwa sababu mahakama ilikuwa haina uwezo kusikiliza mashtaka hayo. Lakini cha ajabu, toka siku hiyo mpaka leo upelelezi tunaambiwa haujakamilika, haujakamilika. Mpaka leo tuko mahakamani na kesi itakuja tena tarehe 23 mwezi wa 12 kwa ajili ya kutajwa. Nafikiri mmesikia mheshimiwa amewaambia bana, kesi imeshavuka muda wa upelelezi, kama hamwezi basi wafuteni kesi ili muwarudishe tu watu kwenu, mkimaliza upelelezi wa muwezi kuwarudisha. Na sisi ni rai yetu upande wa utetezi, kama jamhuri wanaona swala hili ni wamewakamata kwa hisia tu, ni bora wafute mashtaka ili walau wawalete watakapo wamekamilisha upelelezi wao, la sivyo sio hivi kuchukulia hatua ingawa tayari wameshahukumiwa na kuweka gerezani kwa muda wote huu wa kutumia kivuli cha mahakama. Ni hayo tu kwa sasa.
Kwa upande wake mzee Erwin Mgendigendi ambaye ni baba mzazi wa mshtakiwa namba 2 Gerald Elwin Mgendigendi ametoa maombi yake pia kwa mamlaka zinazotafsiri sheria.
Kwa majina naitwa Erwin Joseph Mgendigendi, ni baba wa Gerald Mgendigendi ambaye anashtakiwa kwa kosa la kwamba ameiba fedha.
Mkurugenzi wa fedha Gerald
Mimi naiomba mahakama kitu kimoja. Cha kwanza, kesi imechukua muda mrefu bila kutajwa. Pili, kesi imechukua muda mrefu bila kutajwa, na vile vile wamekamatwa nini hawa vijana Padri Karoli na huyu mwanangu Gerald wamekamatwa kule wapi huko Bunda, wakaletwa hapa Musoma, wakawa wanaripoti kwa karibu mwaka mmoja na nusu. Baada ya hapo tukajua kwamba ni uchunguzi umefanyika na umekamilika, na nafikiri walivyoletwa huu mwezi wa 8 nikajua kwamba kesi itasomwa na itasomwa, lakini mpaka hivi ninavyoongea kila siku inaahirishwa. Ni ukweli mimi naishi mbali na naishi wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani. Nalazimika kutembea mikoa isiyopungua 10 kuja huko Musoma. Kwa hiyo utakuta gharama ni kubwa ya kuja kufuatilia hiyo, kuja kuisikiliza sasa, kuisikiliza hiyo kesi ambayo sijui mwisho wake ni lini. Gharama ni kubwa na nafikiri itatokea kipindi nitashindwa ni kufika huko. Cha muhimu naomba mahakama ichukue muda, iamue haraka kuhusu hiyo kesi, maana muda ni mrefu na mimi gharama za kuja naenda rudi naenda rudi huko Musoma, upo uwezekano nitashindwa kulingana na hali yangu ilivyo.
Kesi hii inayogonga vichwa vya watu kutokana na mashtaka yake pamoja na upelelezi wa upande wa mashtaka kudaiwa kuchukua muda mrefu imeahirishwa hadi Jumatatu ya Disemba 23 mwaka huu 2024. Washtakiwa wote wawili ambao ni Carol Mganga Bwibule na Gerald Elwin Mgendigendi ambao ni watumishi wa Kanisa Katoliki Jimbo la Bunda mkoani Mara wamerejeshwa gerezani kusubiri hatima yao katika kesi hii yenye makosa 178. Hii ni STV.